Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuendelea na darsa yetu ya tafsiri, na katika muda huu alhamdulillah, baada ya kumaliza aya 4 katika suratil-falaq kuzisoma, tumesoma qul a'udhu birabbil falaq. Qul namna inavyotoa mwongozo. Neno qul limetajwa mara ngapi katika Qur'ani? Tumesema mara 332 Mtume akiambiwa qul. A'udhu, tumeona kwamba kujilinda birabbi imekuwa ni muqayyad kwa rabbi, kwamba ni iyadh ambayo ni muqayyad birabbi, kwamba ni kule kujilinda ambako kulikofungwa, lazima ujilinde kwa ajili ya nani? Ujilinde kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumeona kwa upana namna ambavyo kujilinda kwa Mwenyezi Mungu, moja ni daabul awwalin, ni moja katika mienendo ya watu wa zamani, ni sunanul awwalin. Tumeona katika Qur'ani suratu Imran alipozaliwa Bi Maryam, mama yake alimwombea Mungu akimwambia Mwenyezi Mungu, inni uidhuha bika minashaitani rajim wa dhurriyataha minashaitani rajim, inni uidhuha bika wa dhurriyataha minashaitani rajim, hakika mimi ninamlinda kwako na kizazi chake kutokana na shari za mashaitani. Tuliona kwa upana neno a'udhu namna linavyotumika, lakini tukaona neno falaq na maana zake, maana zote, maana sita saba hivi za falaq, tukaja tukazirudisha katika maana kuu ambao ni asubuhi, kwa maana asubuhi, birabbil falaq bana asubuhi. Na katika tafsiri tukaja kuona min shari ghasiqin idha waqaba, shari ya usiku pindi ufungapo kiza. Wafasiri na mufasirina mbalimbali wametafsirije, wameelekezaje? Kuna wengine waliosema ghasiq ni thuraya pindi inapoanguka, sababu ikianguka nyota ya thuraya magonjwa kuambukiza yanakuwa mengi, mabalaa mengi. Kwa hiyo ghasiq ni nyota ya thuraya, baadhi yao walisema hivyo. Kwa hiyo tukaondoka hapo tukasoma min shari nafathati fil uqad, shari ya wanawake wenye kutabana katika vifundo kwa kupuliza. Kutabana tumesoma kwa upana aya moja hiyo, ilikuwa ni na kipindi chake maalum cha min shari nafathati fil uqad. Walillahi alhamdu. Leo hii sasa tunasoma wa min sharri hasidin idha hasada. Katika min sharri ma khalaqa, kutokana na shari aliyokiumba, min sharri ma khalaqa, pale Mwenyezi Mungu amechagua min sharri nafathati fil uqad, min sharri ghasikin idha qaba, shari ya usiku, shari nafathati fil uqad, shari ya wachawi, lakini min sharri hasidin idha hasada. Watu watatu hawa, vitu vitatu hivi Mwenyezi Mungu amevichagua katika viumbe wake wote kwa kuvitaja, na kutajwa huku ni kuonyesha ubaya, lidalalati shanaati auswafihi, kujulisha ubaya wa sifa ya vitu hivi vitatu vilivyotajwa. Kwa hiyo min sharri hasidin idha hasada, kutokana na shari ya hasidi pindi anapodhihirisha husda yake. Hasidin ni nani?
Mtu hasidi ni nani? Ni yule ambaye anayetamani neema aliyokuwa nayo fulani imuondokee. Kwa hiyo hasadi ni kule kutamani, hasidi ni mwenye kutamani. Kwa hiyo hasad ni kutamani neema aliyokuwa nayo fulani imuondokee. Sasa kuna mambo mawili, kuna hasad na kuna ghibtu. Kuna ghibta na kuna hasad. Alghibtu ni kule kutamani kizuri alichokuwa nacho fulani na wewe uwe nacho bila kumwondokea huyo fulani aliyokuwa nacho. Hiyo ni ghibtu. Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la hasada illa fi ithnain, hakuna hasadi isipokuwa kwa vitu viwili. Hasadi ya kwanza, mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa ilmu alafu ile ilmu akaitumia. Wa rajulun atahu Allahu mala, na Mwenyezi Mungu, na yule mtu ambaye Mwenyezi Mungu amempa mali, fa anfaqahu fi sabilillah, akaitoa ile mali kwa ajili ya dini ya Mwenyezi Mungu, kuonyesha kwamba kuna alghibtu na kuna hasad. Kwa kutamani neema aliyokuwa nayo fulani muondokeni, jambo baya, na kuonyesha kwa nini Mwenyezi Mungu amtaje hasid asimtaje mtu yoyote zaidi ya hasidi. Kuna msengenyaji, kuna nani, kuna mfitinishaji, kuna dharau, yote ni maradhi ya nafsi. Lakini mbona kataja hasadi? Kwa sababu hasadi hii ni kama ukiitazama ni kama ni ismu jins, yani kama utaitazama utaona kama ni jins ambayo ndani yake kuna mukhtalifatul haqaiq, mushtarikatu mukhtalifatul haqaiq, kwamba ni jinsi ambayo yenye kushirikisha haqaiki mbalimbali. Yani kama ndani ya hasad, kwa sababu ndani ya hasad kuna vitu ukitazama mwenye hasad kwa vyovyote atakuwa ni mtu mwenye hasira. Akimuona yule ambaye ni mahasudu wake anamkasirikia. Tuko na pamoja? Anapata tu hasira, chuki. Sasa ghadhab, hiqdu ni chuki. Hiqdu ni moja katika maradhi ya nafsi. Lakini mtu mwenye hasadi hakosi kuwa na hiqdu na chuki. Kwa hiyo ndio maana unaweza ukasema hasadi ni chuki ya kile alichopewa mja na Mwenyezi Mungu, chuki dhidi ya kile alichokitoa Mwenyezi Mungu kumpa mtu fulani. Hasadi unaweza ukaitafsiri kwa maana ni kuchukia neema aliyopewa fulani. Kwa hiyo kama hasadi ni chuki, ina maana ndani ya hasadi kuna hiqdu ambayo ni maradhi ya nafsi. Tunakuwa pamoja? Na kwa sababu unachukia neema aliyopewa nayo fulani, kwa vyovyote utakuwa pia humsemi vizuri huyo mtu ambaye unayemchukia. Kwa hiyo hasadi itakuwa inazalisha ndani hasidi, kwa vyovyote atakuwa ni msengenyaji, dhambi ya usengenyaji atakuwa nayo. Na unaona hakukutajwa, Mwenyezi Mungu hakutaja wa min sharri namam. Wa min sharri namami, kutokana na shari ya mfitinishaji pindi anapodhihirisha huo ufitinishaji wake. Kamtaja hasidi kwa sababu ikiwa utakuwa unachukia neema aliyokuwa nayo fulani imuondokee, una chuki hiyo, ile chuki itakupelekea kwenye strategies, kwenye mikakati ya kuondoa ile neema kwa namna yoyote ile. Mikakati ya kuondoa neema aliyokuwa nayo fulani, Hiyo mikakati ndio inaitwa fitina. Tunakwenda pamoja eh? Ndio inaitwa fitna, kwa maana fitna ni mkakati wa kumwondolea mtu neema fulani aliyokuwa nayo. Ndio maana unakuta mtu mfitinishaji yufariqu baina zauji wa zauja, anafarakanisha baina ya mume na mke. Kwa nini anafarakanisha? Kule kufarakanisha kwatokana na nini? Ni ule mkakati. Kwa unaweza kusema kwamba hasidi ni namam, sawa. Hasidi ni mfitinishaji, hasidi ni mughtabun, ni msengenyaji. Huyo hasidi pia atakuwa ni haqidun, mwenye chuki, na yote ni maasi makubwa, na pia inampelekea mtu mwenye hasidi katika fitna kutengeneza kundi limchukie fulani bila sababu yoyote ya maana, ni kwa sababu tu fulani ana neema fulani. Kwa hiyo basi anatengenezwa kundi watu wamchukie yule mtu. Ufahamu kwamba huo ni ufitinishaji, na ufitinishaji huo mama yake mzazi ni nani? Ni hasad. Kwa anaposema Mwenyezi Mungu wa min sharri hasidin, fahamu kwamba hapo kasema hasidin, hakuyataja maradhi mengine ya nafsi, kataja hasadi kwa sababu maradhi mengine karibia yote ya nafsi yanapatikana hapo. Hasidi mara nyingi anakuwa ni mtu mwenye kibri. Hasidi mara nyingi anakuwa ni mtu mwenye kibri. Wamekubaliana wengi katika ulama wa tasawuf kwamba kibri, mtu mwenye kibri anaweza asiwe na hasadi, lakini mtu mwenye hasadi akawa ni mwenye kibri. Mara nyingi ukamwona mtu mwenye kibri. Kwa hiyo atakuwa anayafanya mambo kuwaonyesha watu mimi najua zaidi kuliko huyu. Tunakwenda pamoja? Kwa ndio maana tunasema hata hasadi inazalisha ria. Ndio maana hapo tulikuwa tunatafuta sababu katika minshari hasidin idha hasada, kutokana na shari ya hasidi pindi anapohusudu. Hasidi pindi anapodhihirisha husda yake. Kwa nini lichaguliwe ile neno moja hasidi, sichaguliwe maradhi mengine ya nafsi, chaguliwe hasad? Tumeona ni inakuwa kama ndio mbebaji wa maradhi yote. Maradhi yote yanapatikana kwenye hasad. Ndio akasema min sharri hasidin idha hasada. Na kwa sababu maradhi yote ya nafsi yenye kuiharibu nafsi yanapatikana kwa hasidi, ndio sababu Mtume sallallahu alayhi wasallama akatangaza tangazo gumu kwa yule mtu mwenye imani. Tangazo gumu sana kwa mtu mwenye imani, mwenye kumhofu Mwenyezi Mungu. Akasema, akatuarifisha akisema, innal hasada yaakulu lhasanati kama taakulu nnaru lhataba, hakika hasadi inakula mema kama vile moto unavyokula kuni. Moto huwa hauli, kwa hiyo kama moto unavyochoma kuni. Nyinyi mnajua kwamba pale kula kumesababishwa na kuchoma, kwa sababu na kuchoma kwenyewe huku kwa hasadi kunakoambiwa ni kama manake ule moto uchome kuni ziwe majivu matupu, kusionekanike hata kipande kimoja cha kuni. Ndio maana imetumika neno taakulu likafananishwa na kuchoma, maanake kile unachokula hakionekaniki tena ambacho umeshakula, ndivyo sivyo? Ni kwamba kimeshaingia ndani, hamna anaikiona tena ambacho umeshakula. Basi hasadi ni kwamba taakulul hasanati, inakula yaakulul hasanati, inakula mema. Mfano wake wa kula mema ni kama taakulu naru lhataba, kama vile moto unavyokula nini? Kuni. Kwa ujumla wake, hakika hasadi inakula mema kama moto unavyokula kuni. Wajihu shabahi wake ni nini?
Vile ambavyo kinacholiwa hakibaki hakionekaniki kabisa, basi hivyo ndivyo hasadi inavyokula mema. Mema yako hayaonekaniki tena kwa sababu ya hasadi. Tunakwenda pamoja? Sasa pia hii unaweza ukasema ni moja ya sababu ya kutajwa hasadi katika aya hiyo, na isitajwe maradhi mengine yoyote ya nini ya nafsi, kukatajwa hasad kwa sababu ya hasadi inavyoyafanya, ilivyokuwa ni hatari kwa muumini kuwa na hasad. Wa min sharri hasidin idha hasada. Hapo tulikuwa tunatafuta kwa nini itajwe hasadi, yasitajwe maradhi mengine yoyote ya nafsi. Kutajwa hasadi, kumetajwa hasadi kwa sababu hizo mbili. Moja, hatari yake kwa muumini, kwa sababu innal hasada kullu hasanati kama taakulun naru lhataba, hatari yake kwa muumini. Lakini la pili ni kwa sababu hasadi imekusanya maradhi mengine yote. Wa min sharri hasidin idha hasada, kutokana na shari ya hasidi pindi anapodhihirisha husda yake. Tutatoa mifano ya hasadi inavyodhihiri. Kwa mfano huyu Lubaidi binul A'sam tuliyemtaja, Myahudi, ile ni hasadi. Na Mayahudi kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama ndio mfano mkubwa sana wa hasadi, kwa sababu wao siku zote walikuwa wana kwenye fikra zao, wao ndio walikuwa wanatangaza kwamba jamani, atakuja mtume mtukufu, ndio atakuwa mtume wa mwisho, eh? Huyo atakuwa ni mtume mtukufu, mtume wa mwisho ndiye, wakijua kama atakayekuja nani? Myahudi. Alipotokea ni Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ndio akamwanzishia hasadi ambayo inaendelea mpaka leo. Ndio maana baadhi ya wafasiri wakatafsiri lam yakun alladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina munfakin, wale watu wa Injili na watu wa Taurati, kwamba hawakuwa wale ambao wamekufuru katika hawa watu wa Injili na Taurati, ahlul kitabi na mushrikina, si ndio? Ahlul kitab na hawa mushrikina wa Maka. Lakini kwa ahlul kitab munfakin ni wenye kuachana na walionayo, hasa Mayahudi, hata taatihumul bayina, mpaka ilipowajilia wao uongofu, rasulu min Allah, na ni mtume kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baadhi ya wafasiri wametafsiri kwamba hapa hawakuachana na zile dhana nzuri kuhusiana na Mtume sallallahu alaihi wasallam walizokuwa nazo Mayahudi, na hawa mushirikina hawakuachana na zile dhana nzuri walizokuwa nazo kuhusiana na Mtume Muhammad, mpaka wakamuita Al-Amin, muaminifu, hakuna kijana mwema kama huyu. Hata taatiyahumul bayina, mpaka walipoajilia wao nini? Uongofu. Rasulu min Allah, naye ni mtume atokaye kwa Mwenyezi Mungu, yatluu suhufan mutahhara, mtume huyo anawasomea kurasa zilizotoharishwa. Kwamba baadhi ya wafasiri wakafasiri kwamba munfakin hakuwa ni wenye kuachana na yale waliokuwa nayo kabisa, na inaelezekana kwa faida tu, ukiambiwa kwamba infaka ni kwamba ni kule kuachana na kitu kwa tabu, kule kubandua kwa tabu kitu, kwa munfakin wenye kubandukana nao kwa maana ahlul kitabi na mushrikin wana tabia kushikamana sana na yale waliokuwa nayo na akida zao, hawezi kuachana nazo, isipokuwa wengine wakatafsiri kwamba munfakina, ambayo ndio maana hii sio tafsiri yetu, tumeona tuchukue ile tafsiri moja ya upande mmoja, maana kuna upande wa pili wa huo munfakin hata tatihumul bayina, ni kwamba hawakuachana na zile itikadi zao za mbaya na hakuachana na ushirikina Hata tatiyahumul bayina, mpaka ulipoajilia wao uongofu. Na infikaki ni kule kuachana na kitu kwa taabu, kuonyesha kwamba mashekhe wa tafsiri wakasema hili neno munfakin linaonyesha kwamba tabia ya ahlul kitabi na mushirikina, Mayahudi na Manaswara na mushirikina, wameshikamana sana na akida zao kiasi ya kwamba hakuna kinachoweza kuwatoa katika akida zao isipokuwa kushikamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana hata wewe ukiamua kushikamana na ushirikina au ukaamua kushikamana na unaswara na Uyahudi, kuachana nao kitakachoweza kusalimisha ni wewe kushikamana vizuri na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hiyo sio aya yetu, lakini tulichokuwa tunakusudia ni kwamba namna gani Mayahudi na mushirikina waliachana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuamini kwamba huyu ndiye mtu bora, Mayahudi kwamba huyu ndio mtume mwenyewe. Alipozaliwa Mtume kwamba yeye ni Mwarabu, ndio hasadi ilipoanzia hapo, akaachana naye. Ile kusema kwamba atakuja mtume wa mwisho, jamani, ndiye huyu. Hata Yahudi mmoja alikwenda akamwambia Makuraishi, akauliza Makuraishi kwamba je, tukizungumzia hiyo hasadi Je, amezaliwa mtume hivi leo usiku huu katika Rabiul Awwal hii kuna mtu ambaye kazaliwa? Kuna mtoto ambaye kazaliwa mwanamume? Ambia kazaliwa. Kazaliwa nyumba gani? Yule wanakasema hapana, hatujui. Akasema basi fuatilieni, fuatilieni kwamba atakuwa kazaliwa katika, kama kuna yote kazaliwa, kapatikana kwamba kuna mtoto bwana kazaliwa kweli. Sasa kazaliwa kwenye nyumba gani? Ambaye kazaliwa kwa Bani Hashim. Kazaliwa kwa Bani Hashim. Akaanza kuingia mashaka kwa sababu katika vitabu vyao kuonyesha kwamba wale ambao huyo mtume wa mwisho atatokea katika nyuso zao huwa kunakuwa na nuru, na Bani Hashim kwa Waarabu wote ndio wenye nuru. Akaamua sasa mwenyewe aende afuatilie. Yaambiwa akamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Cha kwanza akatazama, je, ana alama baina katifaihi? Kuna alama kati ya mabega yake? Akaonekana kuna alama. Kuanzia pale akawaambia wale mabwana kwamba ndiye, lakini sintomkubali maisha yangu, wallahi sintomkubali maisha yangu yote. Unaona, hiyo ni hasadi. Sawa eh? Ni hasadi, ni chuki ya kutamani kwamba neema hii isingekuwa kwa Bani Hashim, isingekuwa kwa Waarabu, ingekuwa kwa Mayahudi. Kwa hiyo inakuwa ni hasadi. Ndio maana min sharri hasidin idha hasada. Mmoja ambaye ni mkwe hasa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna yule mkwe wa Mtume, kuna yule ni Safia, yule alikuwa Myahudi, baba yake alikuwa mmoja katika wakeze Mtume, mmoja anaitwa Safia. Ha? Baba yake yule alipokuja Mtume Madina, baba yake akatoka na mdogo wake, wakaenda wakasikia Mtume amefika Madina, nao wakajidai kusikia amefika Mtume, zangu tukamsalimie Mtume. Kufika wakamkuta zile alama zote wanazojua Mayahudi. Mzee huyu akajua zile alama zote wanazojua Mayahudi, wakamuona nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na huyu binti na baba yake tunavyoelezwa, na babake mdogo na baba yake tunavyoelezwa katika Rahiqul Makhtum, ni kwamba walikuwa ni mtu mwenye bashasha naye sana binti. Ha? Na hapo ni kabla hajaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu Myahudi. Kabla hajaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi asema waliporudi, kwanza hakusalimiwa na wale watu hawazungumzi, na anaonyesha ishara kwamba inaonyesha tangu walipotoka huko walikuwa hawaongei. Wawili wametoka kwa furaha kwenda kupokea Mtume, lakini yule mdogo mtu anamuuliza kaka mtu, Hivi kweli ndiye yule binti akawa anasikia, hivi kweli ndiye yule bwana ndiye Mtume? Sawa, ndio yeye, lakini wallahi sitomfuata, sitomkubali katika maisha yangu yote. Kwa hiyo hapa pia inatusomesha kwamba uhasidi, moja ya athari zake ni kuiona haki na kuikataa. Wakati mwingine mtu anaweza akaikubali haki kwamba Uislamu kweli ndio dini, lakini sasa ana chuki, ana hasadi kwamba kwa nini Uislamu uwe ndio dini, hataki kufuata. Tunakwenda pamoja. Kwa min sharri hasidin, athari ya hasad katika maisha yetu ya kila siku ni kwamba hasadi inasababisha kuharibika maisha. Unaona hizi jamii, yawezekana kabisa vita nyingi katika ulimwengu zinaweza zikatokana kwa sababu ya hasadi. Kwa hiyo jamii inaingia katika matatizo makubwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema min sharri hasidin idha hasada, kutokana na shari ya hasidi pia inapodhihirisha husda yake. Kwa maana hapa unaweza sasa ukakubaliana na Mtume sallallahu alaihi wasallama katika ile hadithi aliyosema alhasadu ummul khataya, hasad ni mama, ndio msingi, ndio chanzo cha makosa yote. Kwa hiyo pia kwa kauli hiyo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana Mwenyezi Mungu akaitaja hasadi na asitaje maradhi mengine ya nafsi. Kama ni ummul khata, lakini hasadi tunaipata hapo, hasadi ndio ummul mahlikat, ummul muhlikat, ndio mama wa vyote vyenye kuangamiza. Kwa maana vita vinaweza vikatokana na hasad, vita vinaweza vikatokana na hasad, vita vinaweza kutokana na hasad. Lakini pia hasad, moja ya matatizo makubwa, inasababisha matatizo ya afya. Hasadi inasababisha matatizo ya afya, kwa sababu tushaona kwamba hasadi inasababisha hikdu, na hikdu ni kinyongo, si ndivyo? Basi hasadi pia inasababisha matatizo ya afya. Kuna American Research Center mwaka 2015 walitoa taarifa ya kwamba kinyongo kinachangia matatizo ya kansa kwa asilimia 61, na ikanukuliwa katika gazeti la Mtanzania la mwezi wa 9 katika mwaka ule kwamba hasadi ni moja ya sababu inayosababisha kansa, tena kwa asilimia 61. Kwa hiyo utaona pale Mwenyezi Mungu anasema min sharri hasidin idha hasada. Lakini haya matatizo ya nafsi haya yako ya namna nyingi. Hasadi zinatofautiana. Kuna ambaye ana asilimia kubwa zaidi, kuna mwingine ana asilimia ndogo, kuna mwingine ana hasadi asilimia 100. Huyo mtu akimwona mtu kapata neema halali usingizi, hawezi kupata usingizi. Kwa kutopata usingizi afya yake itaharibika. Unafahamu? Kuna mwingine ni kati kwa kati, asilimia 50 hasad, asilimia 50 mtu. Huyu mwenye asilimia 100 huyu hawezi hata kujichekesha kwa mtu, hawezi hata kufanyia unafiki ule wa kukuchekesha chekesha, kujichekesha kidogo kwako. Yeye ni moja kwa moja, huyu ni hasadi asilimia 100. Yuko radhi watu waangamie wengi kwa sababu tu ya chuki yake. Umefahamu? Ni asilimia 100. Kuna asilimia 50, kwenye asilimia 2, kwenye asilimia 0. Tunakwenda pamoja. Na maradhi mengine ya nafsi yako hivyo, asilimia 100, asilimia 2, asilimia 3, asilimia 0. Mtu ambaye nafsi yake imetoharika, ukishatoharika na hasadi kwa asilimia 100, kuna asilimia kubwa ya maradhi mengine ya nafsi kutoharika nayo. Ghadhab, hasira, chuki, dharau, Kibri, kujiona, kujiona bora hivi na kadhalika. Maana kuna kibri na kujiona ni vitu viwili tofauti, si ndivyo? Kujiona, kujisikia sikia we ndio bora kuliko watu wengine ni kibri, ni ujubi na kadhalika. Katika ibada ukajiona ni bora. Sasa kuna uwezekano mkubwa sana mtu ambaye ni hana hasadi kabisa 100% akawa yuko safi katika maradhi yote hayo ya nafsi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema wa min sharri hasidin idha hasada, akaitaja hasadi na asitajwe maradhi mengine yote. Na kwa sababu ukiwa na haya maradhi ya nafsi ni kizuizi cha ibada zako kukaa vizuri. Unaweza ukafanya ibada lakini zikakubaliwa kwa 5% tu. Ukafanya ibada nyingi lakini 5% ndio zikachujwa chujwa ndio nzuri. Umefahamu? Ukafanya ibada nyingi sana ika 2% ndio imechukuliwa na Mwenyezi Mungu kwamba huyu tunampa 2% tu, 2 ya 100. Ukafanya ibada nyingi sana lakini ukapata 1%, 1 ya 100. Ukafanya ibada nyingi sana ukapata 0. Ukafanya ibada kidogo tu, zile za faraidhi tu labda, ukapata 100 kwa 100. Ufahamu? Inawezekana. Kwa sababu Mwenyezi Mungu hatazami quantity, anatazama quality. Hatazami wingi, anatazama ubora. Ndio maana hasa ya tafsiri inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, Mwenyezi Mungu hatazami hizi sura zenu, maumbile yenu, kwamba huyu mrefu, mfupi, mnene, mwembamba, mtu wa taifa gani, mtu wa taifa gani. Mungu hatazami hayo. Walakin yandhuru ma fi qulubikum, lakini Mwenyezi Mungu anatazama yale yaliyomo ndani ya nyoyo zenu. Au katika hadithi nyingine, walakinna yandhuru qulubakum, lakini Mwenyezi Mungu anatazama nyoyo zenu. Tunakwenda pamoja? Mwenyezi Mungu anatazama nyoyo zenu. Kutazama nyoyo maana yake nini? Ni kutazama ubora wa amali yako. Na ubora wa amali unaletwa na nini? Na usafi wa moyo. Moyo hauna hasadi. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia sahaba wengine wote, ma faddalakum Abu Bakari bikathrati saumin wa salatin, bikathrati salatin wa saumi, hajakuzidini ubora nyinyi Abu Bakari kwa wingi wa kufunga na kwa wingi wa kuswali na wingi wa kufunga, walakin bishaiin waqara fi qalbihi, lakini kwa kitu ambacho kimetulizana ndani ya moyo wake. Sio pamoja? Kwa ina maana Abubakari moyo wake ulikuwa ni msafi 100 kwa 100. Kwa hiyo rakaa zake mbili zina ukamilifu kuliko yale anayefanya rakaa 100. Saumu yake atakaofunga siku moja inafanana na saumu zenu 1000. Nyinyi wenye hasadi, wenye ufitinishaji, wenye kibri, Mungu atuepushie. Mtu mwenye kibri, sema nyinyi nakosewa, sio? Mtu mwenye kibri, mtu mwenye hasadi, mtu mwenye kujiona, mtu mwenye unafiki, mtu mwenye yeye hana chembe hata moja. Kwa hiyo rakaa zake mbili zinakuwa na ukamilifu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Sa moja kwa moja Mwenyezi Mungu anatazama moyo wake, anaona kwamba hii inakamilika, hana chuki na mtu, eh? Hana kujiona, hana kujisikia, hana kufanyaje, hasumbuliwi na maisha ya mtu mwingine. Kwa hiyo hapo utaona uzito wa Mwenyezi Mungu kutaja wa min sharri hasidin idha hasada, kutokana na shari ya hasidi pindi anapodhihirisha husda yake. Tukisema hivyo haina maana kwamba mtu asijitahidi sana katika ibada, kwa sababu hata Abubakari ina maana mpaka kufikia daraja kubwa ya usafi wa moyo ni kutenda sana. Kule kutenda tenda ndio kunasafisha. Inafikia utendaji wako, si ajabu ukafikia ukasafisha moyo wako kutoka 100% ya hasadi ukarudi ukafika 70%, Asilimia 10, ukizidisha mpaka utafuta, eh? Lakini Abubakar akafikia hatua sasa, wale ambao wana uchafu wa moyo akifanya ibada naye akafanya ibada hazilingani. Ndio ma faddalakum, au katika hadithi nyingine ma sabaqakum Abu Bakari bikathrati salati wa saumin, hajakutangulieni Abu Bakari kwa wingi wa swala na wingi wa kufunga, walakin bishaiin waqara fi qalbihi, lakini kwa kitu ambacho kimetulizana ndani ya moyo wake, kimethibiti ndani ya moyo wake kikakaa. Kwa hiyo sura hii ametajwa hasid, na tumeona tuonyeshe kwa nini Mwenyezi Mungu na ukubwa wake ufu amtaje hasidi hivi tu, kaamua tu ngoja nimchukue huyu nisimchukue yule. Ndiyo haika, katika lugha unaweza ukapita kwamba ala babi dhikri lbadhi wa iradati lkulli, katika mlango wa kutaja baadhi na kukusudia kila kitu, lakini haswa ni sababu moja, ni sababu hizo ambazo zilizoelezwa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe, atujalie katika wale wenye kuisoma Qur'ani na kuzingatia mafunzo yake. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.